Mbunge wa jimbo la Momba Mheshimiwa Condester Sichalwe amemtolea Mungu sadaka ya shukrani kiasi cha shilingi milioni 5 katika kanisa la Moravian Kisasa jijini Dodoma kwa mambo makubwa aliyotendewa na Mungu katika kipindi chote cha uongozi wake na familia yake kwa ujumla. Akiimba tenzi ya rohoni wakati wa ibada ya kuweka jiwe la msingi wa jengo hilo la kanisa, huku akibubujikwa na machozi, Mheshimiwa Condester anasema amefika kanisani hapa kutoa shukrani zake mbele za Mungu kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kumwezesha kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kumlinda katika kipindi chote cha utumishi wake kwa wananchi wa Momba na familia yake kwa ujumla.
Mungu ametutendea mengi, ametulinda na mengi, ametuepusha na mengi, lakini vivyo hivyo pia ametubariki na mengi. Kwa nikaa na tafakari, Mungu mwenyewe imempendeza nitoe hapa. Nimekuja na sadaka yangu ni ndogo kabisa, lakini kwa namna ambavyo nimezamiria kumtolea Mungu, mimi naiona ni kubwa. Na kwa sababu wakati mwingine ni wanasiasa, watu wanafikiria wana kikubwa. Hapana, wakati mwingine hatuna kikubwa, ni vyeo tu hivi watu vinawafanya waonekane ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenibariki kumtolea sadaka kuungana nanyi kwa kujengea nyumba yake. Nitaweka kwenye akaunti ya kanisa pesa taslimu shilingi milioni 5.
Haikuishia hapo. Wakristo wakasema kitendo cha mbunge huyo kumkumbuka Mungu wake ni mwanzo wa mafanikio katika majukumu yake, kwani viongozi wachache ambao hukumbuka fadhila mbele za Mungu pale wanapofanikiwa. Inatufundisha kwamba viongozi mbalimbali wa serikali na siasa, kuna haja ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu pale anapowajaalia kwenye majukumu yao ya kila siku, ikiwa ni moja ya kinga na baraka mbele za Mungu ili waweze kuendelea kutimiza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Kongole kwa Mheshimiwa Condester kwa moyo aliouonyesha mbele za Mungu, na Mungu aendelee kukubariki katika majukumu yako.